Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF kimeweza kutangaza taarifa ya kusitisha mchezo baina ya Bravos pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulipaswa uchezwe jioni hii leo, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kombe la shirikisho katika hatua ya makundi kuwania kuingia katika hatua ya robo fainali. Mchezo huu umeahirishwa kutokana na sababu ambazo zimeweza kusababisha mchezo huu kuahirishwa, sababu zikitajwa kwamba ni fujo ama vurugu ambayo imefanyika muda mfupi kabla ya mchezo huu kuanza katika uwanja ambao unatarajiwa kupigwa katika mchezo huo katika siku ya leo. Mchezo huu umeahirishwa kutokana na taarifa hizo kutoka katika chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhofia kufanyiwa figisu katika mchezo huo, kwani klabu ya Simba Sport Club wapo ugenini na mwenyeji Bravos ndo mwenye mchezo wa leo. Sasa mchezo huu haujajulikana utachezwa lini na watatoa taarifa zaidi kupangwa kwa mchezo huu mara baada tu ya chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF kukaa na kujadiliana na kuona ni siku ipi ama muda gani mchezo huu utachezwa, watatujuza. Ila chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kushtaki ama kuipa adhabu timu hiyo. Mchezo wa marudiano ambao ulitakiwa uchezwe leo hii utachezwa bila mashabiki ikiwa ni kama adhabu. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie maoni sema section. Una mtazamo gani? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.